والسلام ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala rahimahullahu ta'ala, wala yashba'u minhu alulama, wala hawashibi kupitia maneno hayo wanachuoni. Man qala bihi saddiq, yule ambaye atakayesema kwa maneno hayo Qur'ani basi atasadikishwa. Wa man amila bihi ujir, na yule ambaye atakayefanyia kazi atajiriwa, kwa maana atalipwa ujira ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Wa man hakama bihi adal, na yule ambaye atakayekuwa amehukumu kwa hiyo Qur'ani atakuwa amefanya uadilifu. Wa man daa ilaihi, na yote ambaye mwenye kulingania katika njia hiyo, hudia ila siratin mustaqim, ataongozwa katika njia ambayo ilikuwa imenyoka. Wa man tarakahu, na yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuacha hiyo, min jabbar, katika wale majabbar, kwa maana akaacha kwa kibri kusoma Qur'ani na kufanya kazi Qur'ani, qasamahu Allahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamvunja ule uti wake wa mgongo. Waman ibtagha alhuda fi ghairihi adallahu Allah, na yote ambaye mwenye kutafuta uongofu katika sehemu nyingine sio kwa Qur'ani, basi Allah atampoteza mja huyo. Qala asharihu wa huwa ash-Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah, kullu hadhihi al-awsaf haqqun, sifa zote hizi ni sifa ambazo zilikuwa za haki. Yaarifuha almutaammilu, anazijua hizo yule ambaye mwenye kuzingatia. Fa innal ulama, kwa hakika maulama, la yashba'una minhu, hawashibi wao kupitia hiyo Qur'an. Wa kullama kana al-insan, basi na kila pale ambapo mwanadamu atakapokuwa billahi a'lam, atakapokuwa kwa Allah ni mtambuzi mwenye kutambua, wa bishar'ihi a'lam, na akawa kwa sheria zake vile vile anazijua na anazitambua, kana likitabihi ahab, amekuwa kwa kitabu chake kwamba yeye ni mwenye mapenzi makubwa sana. Kwa maana mtu akiwa anamtambua Allah vizuri na anatambua sheria zake vizuri, basi mtu huyo anakuwa na mapenzi ya hali ya juu katika kupenda kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimkuta mtu kwamba anachukia kitabu cha Allah, ana chuki nacho na hana ihtimam nacho, fahamu kwamba mtu huyo hajamtambua Allah na hajatambua sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwenye kujua kitabu cha Allah, mwenye kumtambua Allah na mwenye kujua sheria za Allah, basi anakuwa na mapenzi makubwa kitabu cha Allah. Fatajiduhu daiman, basi utamkuta siku zote, daima dawama, siku zote yufakiru, anazingatia, anatafakari, wayatadabbaru hadha alquran, na anaizingatia hii Quran, sawaun kana fi majlis alilmi, sawa ikiwa yeye yupo katika majlisi ya elimu, au huwa yamshi, au na hali ya kwa yeye anatembea, au fi ayi makanin, au yupo katika sehemu yoyote ile. Fal insanu la yashba'u minhu abadan, mwanadamu anakuwa hashibi siku zote, mwanadamu anakuwa hashibi siku zote. Wakadhalika qala, na vile vile anasema man qala bihi saddiq, yule ambaye atakesema kuhusiana na Qur'ani atasadikishwa. Li'annahu qala qawlan, kwa sababu yeye amesema kauli, huwa asdaqul aqwal, kauli hiyo ni kauli ambayo ilikuwa ya kweli kabisa katika kauli ambazo zilikuwa za kweli kabisa. Fa idha qala qailu, atakaposema msemaji, innal kafira fi nari jahannam, kwa hakika kafiri atakuwa katika moto wa jahannam, faqad saddiq, basi mtu huyo anakuwa amesadikishwa. Li'annahu qala bima jaa bihi alquran, kwa sababu yeye amesema kwa yale ambayo alikuwa amekuja Qur'ani. Sema kafiri pahala pao ni motoni, kama ambavyo Qur'ani ilivyotolea habari. Wa qawluhu, na kauli yake, wa man amila bihi ujir, na yule ambaye atakifanyia kazi hiyo Qur'ani basi atalipwa ujira, yani uthiba ala amalihi, atalipwa malipo juu ya yale matendo yake ambayo alikuwa ameyafanya. Wa qawluhu, na kauli yake, wa man hakama bihi udil, na atakaye hukumu kwa hiyo Qur'ani basi atafanywa mtu huyo kuwa ni mwadilifu. Man hakama bihi udil, yule ambaye atakaye hukumu kwa hiyo Qur'ani atafanywa kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa mwadilifu. Sawaun kana alhukmu fasla baina an-nas, sawa ikiwa hukumu ni upambanuzi baina watu, au kana hadha alhukmu hukman mutlaqa, au ikawa hukumu hii ni hukumu ya moja kwa moja.
Asema faman qala, yule ambaye atakayesema innal mayyitata, kwa hakika maiti haramun, ni haram, faqad uddil, basi mtu huyo atafanywa kuwa ni mwadilifu, kwa maana amezungumza maneno ya uadilifu. Tumeelewa hapo? Waman qala, na atakayesema innahu yajibu al-adlu baina az-zawjat, kwamba imekuwa ni wajibu kufanya uadilifu baina ya wake ambao mtu alikuwa yuko nao, ikiwa na wawili, ikiwa na watatu, ikiwa na wanne mathalan, yani kwamba anatekana kwamba afanye nini, awe mwadilifu. Kwa hiyo anasema kwamba ni wajibu mtu akiwa na wake zaidi ya mmoja kwamba awe mwadilifu. Faqad udil, basi mtu huyo anakuwa anaingizwa katika uadilifu, kwamba amezungumza kauli ambayo ilikuwa ya kweli. Lianna hadha alhukma, kwa sababu hukumu hii fi alquran, ipo ndani ya Qur'an. Wa man qala, na yote ambaye atakayesema faman i'tada alaikum, na yote ambaye, basi yote ambaye atakayechupa mipaka juu yenu akakufanyieni uadui, fa'tadu alayhi, basi na nyinyi mchupieni mipaka, mfanyieni uadui, bimithli ma i'tada alaikum, kwa mfano wa vile ambavyo alivyokuwa amechupa mipaka juu yenu akafanya uadui juu yenu, kama ambavyo kuja katika sura Bakara aya nambari 194. Faqad uddil, basi mtu huyo anakuwa amefanywa kuwa ni mwadilifu na amewekwa katika hali ya uadilifu. Qala rahimahullahu ta'ala, kadhalika yaqul, na namna kama hivyo vile vile anasema waman daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqim, na yote yule ambaye atakayelingania akawaita watu katika Qur'an, ima kuisoma Qur'an hiyo, ima kuifanyia kazi Qur'an hiyo, au kuhudhuria katika majalisi ambazo wanasomeshwa Qur'ani na watu wanazungumza masala ambayo yanafungamana na hukumu za Qur'ani, basi mtu huyo hudia ila siratin mustaqim, ataongozwa katika njia ambayo ilikuwa imenyoka. Yani hadahu Allahu, Allah atamuongoza mtu huyo. Fal insanu, basi mwanadamu, fal insanu, mwanadamu, idha daa ila alquran, atakapoita katika Qur'an, faqad hudiya ila siratin mustaqim, mtu huyo anakuwa ameongozwa kuelekezwa katika njia iliyokuwa imenyoka. Ama idha daa ila alhawa, ama mtu atakapoita katika matamanio, kwa sababu nafsi siku zote kawaida yake inaamrisha maovu. Nafsi siku zote inafanya nini? Inaamrisha maovu na inalingania katika maovu. Ikawa nafsi imeitia katika upande huo, basi waharafa alquran, na akawa mtu huyo ameibadilisha Quran min ajli hawahu, kwa ajili ya yale matamanio yake ambayo alikuwa iko nayo, na wale ambao almunharifun walikuwa wamepinda, wale wakawa wamebadilisha katika majina ya Allah yaliokuja katika Qurani na sifa za Allah ambazo zilikuja katika Qurani. Hawa wote wameitia katika nini? Katika hawa, katika yale matamanio ya nafsi zao. Fa innahu yadhillu, kwa hakika mtu huyo anakuwa anapotea. Walihadha qala, na kwa ajili hii ndiyo akasema, waman ibtagha, na yote ambaye atakayetafuta alhuda, yani muongozo, fi ghairihi, katika sehemu nyingine sio ya Qur'ani, adallahu Allahu, Allah atafanini? Atampoteza. Waman tarakahu min jabbar, yani yote ambaye atakiacha jambo hilo, yani kutokana na jabari, qasamahu Allahu, basi Allah atafanini? Atamvunja. Wa maana qasamahu fil asli, na maana ya qasamahu katika asili, yani qata'a dhahrahu, atavunja mgongo wake, kwa maana ataukata ule mgongo wake, kwa maana ule mgongo wake atafanya nini? Ataukata na atauvunja moja kwa moja. Lakini anasema la yaridu alaina annana najidu min aljababir al'an min tarki alquran, lakini anasema haijaja kwetu sisi hivi sasa kwamba sisi tukakuta katika wale majabari hivi sasa katika jambo la kuacha Qur'an. Liannana naqul, kwa hakika sisi tunasema innal qasma qad yakunu fi dunya, kwa hakika jambo la kuvunjwa mtu tu kwa mgongo inawezekana ikawa katika dunia, wa qad yakunu fil akhirah, na inawezekana likawa akhira. Ndio anasema la, walakin lakin la yarid alaina, kwa maana haijaja kwetu sisi annana najid, ya kwamba sisi haijaja juu yetu kwamba sisi tunakuta min aljababira al'an, katika wale majabari hivi sasa, kutokana na jambo la kuvunja Qur'ani hatujakuta jambo hilo kwamba labda mti wao mgongo umefanya imevunjwa, sio? Hatukuti yani jambo hilo sisi kwamba labda wale majababira, watu majeuri, watu wenye kibri wanaoisema vibaya Qur'ani na wanaobadilisha katika Qur'ani na wakaleta vitu ambavyo vinakwenda kinyume na Qur'ani, hatujakuta kwamba labda mti yao mgongo umevunjwa. Lakini sisi tunasema jambo la qasm La kuvunjwa mtu uti wake wa mgongo huenda likawa katika dunia na huenda likawa katika akhira. Fahadha in fatahu fi dunya lam yafuthu fi akhirah, na jambo hili ikiwa kwamba yeye litamkosa duniani, basi ieleweke na ifahamike jambo hilo halitoweza kumkosa wapi? Halitoweza kumkosa akhira. Binisbati liyawm naktafi bihadha alqadri.